Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, leo tupo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo tunaadhimisha miaka 18 tangu kifo chake. Tunaona leo Kigoda cha Mwalimu Nyerere kimefanya utafiti na kimekuja na matokeo kuhusiana na athari za migodi na mashamba ya mazao ya biashara kwa haki ya elimu kwa watoto. Na hapa tupo na mwenyekiti wa kigoda hicho Profesa Penina Mlama ambaye atakwenda kutujuza nini kilichojiri ndani ya utafiti huo. Naam Profesa, unaweza kutuambia nini hasa kinachofanyika siku ya leo hapa?
Sisi leo tuko katika kumbukizi ya kuadhimisha miaka 18 tangu Mwalimu Nyerere alipofariki, lakini sisi tumeamua kufanya kumbukizi hiyo kwa kuendesha mkutano ambao tunawasilisha taarifa za utafiti tuliofanya kuhusu athari za migodi na mashamba ya mazao ya biashara kwa haki za watoto kielimu. Na tumefanya hivyo katika kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa sababu tunajua Mwalimu Nyerere alikuwa anatilia mkazo sana katika elimu na aliamini kuwa kila mtu ana haki ya kupata elimu. Sasa sisi Kigoda cha Mwalimu Nyerere tumeona kuwa katika hiyo nyanja ya migodi na mashamba ya mazao ya biashara kuna viashiria kuwa vinaingilia kati haki ya mtoto kupata elimu. Kwa hiyo ndio tumeamua sasa tufanye huu mkutano ambapo tulishafanya utafiti, sasa wale watafiti wanaleta matokeo ya ule utafiti, lakini pia tumealika watendaji kutoka vijijini na kwenye kata, kwenye yale maeneo ambayo tulifanyia utafiti. Tunataka tuwaonyeshe hao watendaji kuwa kwenye maeneo yao kuna hilo tatizo la watoto kwenda kufanya kazi kwenye migodi na mashamba badala ya kwenda shule. Kwa hiyo na wao kama watendaji sasa watachukua hatua gani kuhakikisha wanakomesha hayo mambo.
Okay. Labda Profesa, kwa kifupi unaweza kutupa angalau kwa kifupi mlichokibaini katika utafiti huo?
Huu ni utafiti tunaleta matokeo ya awali, lakini matokeo ya awali yanaonyesha kwa bahati mbaya bado kumbe kuna watoto wengi wanafanya kazi kwenye migodi na wanaacha kwenda shule, wanafanya kazi kwenye migodi na mashamba ya biashara. Kwa sababu tulienda kuangalia mashamba ya tumbaku kule Urambo, tulienda kuangalia mashamba ya nyanya kule Ilula, Iringa, pia mashamba ya mpunga huko Mvomero, lakini pia tumeenda kwenye migodi ya dhahabu kule Buhemba, Mara, na migodi ya Tanzanite na migodi ya chumvi Uvinza. Kote isipokuwa Mirerani tumekuta watoto wanafanya kazi kwenye hiyo migodi na kwenye hayo mashamba, watoto wa shule.
Labda mnaweza mmeona sasa nini kifanyike baada ya kukuta matokeo hayo?
Sasa kwa bahati nzuri Tanzania hii inazo sheria, inazo sera zinazokataza watoto kuajiriwa wakati wakiwa na umri mdogo. Kuna sheria zinazolinda haki ya mtoto kielimu. Sasa hizo sheria zipo na sera zipo, lakini tatizo kubwa ni utekelezaji wa hizo sheria, kwa sababu tuna watendaji kule vijijini huko ambako hiyo migodi ipo na hayo mashamba yapo, watendaji wa serikali wapo, lakini kwa sababu moja au nyingine wanashindwa kutekeleza zile sheria kuzuia au watoto wasiende kwenye ajira. Sasa tunachojaribu kufanya hiyo yote katika kujaribu kuonyesha kimatendo kwa tunataka tumuenzi Mwalimu Nyerere kimatendo. Tumewaita hao watendaji wa vijiji, watendaji wa kata ndio wako hapa kwenye huu mkutano, kwenye yale maeneo ambayo tumeyafanyia utafiti, tukae nao tujadiliane mikakati gani wanaweza wakachukua wakatumia kuzuia watoto wasifanye kazi badala, yani watoto waendelee na shule badala ya kwenda kufanya kazi kwenye migodi. Sasa kuna maeneo mengine, kwa mfano Mirerani, wao wamefanikiwa, wametumia mikakati ya kufuatilia kule kwenye migodi, wanakwenda kukagua, wakikuta watoto wale watoto wanarudishwa shule, wazazi wao wanashtakiwa, wakikuta watoto wanafanyishwa kazi wanachukua hatua, na wale wanaowafanyisha kazi mpaka wamefikia hatua sasa kila mtu kwenye lile eneo anajua kuwa watoto wa shule hawaruhusiwi kwenda kufanya kazi kwenye migodi. Lakini sasa hawa Mirerani na wenyewe wako hapa, labda watuonyeshe, wawasaidie wenzao wao wametumia mikakati gani mpaka wamefanikiwa. Lakini pia hawa waliopo watueleze kama wamejaribu wameshindwa, kwa nini wameshindwa.
Kwa hiyo hapa kazi kubwa ni kuangalia hiyo mikakati na hatua gani wanaweza wakachukua watendaji katika maeneo yao kujaribu kukomesha hili swala.
Mtazamaji wa MCL Digital, kizazi huja, kizazi wenda. Haya ni matokeo ya utafiti yaliyofanywa na Kigoda cha Mwalimu Nyerere kuhusiana na watoto wanaofanya kazi katika migodi na mashamba makubwa. Ipo haja sasa ya serikali kuwanusuru watoto hawa na kuwawezesha warudi shuleni kuendelea na masomo yao. Elizabeth Edward, MCL Digital, Dar es Salaam.